Agnes Masha. Winnie bibi harusi ni mjukuu wangu. Mimi nina furaha nyingi sana kwa sababu ametufanyia kitu ya heshima. Amekuwa ni mtoto mwenye heshima, hajawahi kutuaibisha na mpaka saa hizi anatuaga kwa amani. Huyu, wacha nianze mwanzo. Mama yake ndiye alikuwa ni mtoto wangu kwanza wa kanisa. Sasa alipokuwa akija kutembea hapa ndio wakakutana na Baba Winnie. Baba Winnie ni mtoto wa mzee mkubwa ambaye mama yake ndio bibi mkubwa, mimi ni bibi mdogo. Walipopatana wakamzaa Winnie. Alafu kwa bahati mbaya Winnie mama yake akapita. Sasa ndio nikamchukua mimi kumlea. Nimemlea kama mjukuu wangu na ni mtoto ambaye discipline zake ni nzuri. Mtu akiniambia ubaya wake sijui nitamwambia nini kwa sababu sijaona makosa yake. Ni mtoto msikivu, mtiifu na mwenye bidii. Mimi nataka kumwambia kwamba heshima yenye ameweka hapa nyumbani aende akaiweke huko huko, kwa sababu sasa yule ndiye mamake na babake, awaheshimu. Anapoona tatizo fulani amwambie mamake vya mamake ndiye atachukua jukumu. Kama ni tatizo ya kuzungumzwa na mzee, mamake ndiye atachukua jukumu ya kuambia mzee, mzee aite mtoto wake waongee, kama pengine wamekwaruzana, kwa sababu binadamu ni binadamu. Hatuwezi kusema kwamba binadamu hakuna, ni wote ni waaminifu. Lazima majembe tu ikawekwa kwa pamoja kapigana, itakuwa binadamu. Ikiwa amekosana kidogo tu, suluhisho ni wazazi, si mambo kutoa siri zake nje. Sifa zake baba ni nyingi, kwa sababu mtoto unamjua vile unavyomlea. Kama ningekuwa pengine wakati yako hapa nilikuwa nikimwona pengine amepotea, amelala nje, ningesema hana, siwezi kusema, lakini hata siku moja hajavifanya wala kuchelewa nje. Akisoma kutoka primary walisoma, walipomaliza wakaenda shule secondary huku Mombasa, huko nako wakamaliza, ameenda university, hajawahi kulala nje kwa sababu hata yako university kazi yake saa zake zikifika amefika nyumbani. Akitoka ananiaga, nyanya naenda shule, anaenda. Akiwa ameona changamoto kwenye ndoa, kwanza anamuita Mungu, anaomba Mungu, anamwambia Mungu, hakuna usiolijua, matatizo haya yanayoyapitia nayaona, na ningeomba unirekebishie yaishe kwa amani, na ajirudi mwenyewe ajue kwamba hakuna lisilowezekana mbele ya Mungu. Anapomwita Mungu, Mungu anaitika na Mungu atamrekebishia kila kitu. Maisha yake yote ayaweke kwa Mungu, nyumba yake aiweke kwa Mungu. Hakuna siku ataona tatizo. Siku ya leo mimi namtakia amani mjukuu wangu. Tunapoenda kumpeleka akaende na amani, baraka zote zimwendee, atembee na baraka tupu.
Kwa majina ni Selvina Mramba. Bibi harusi ni mtoto wa dadangu ambaye mamake ni Magdalene Dama Mramba. Sikia leo nasikia furaha na huzuni kidogo kwa sababu napeana msichana wangu na sasa sitakuwa na ule urahisi wa kuwa naweza mwambia chochote nitakacho mpaka niombe ruhusa kwa bwanake. Sifa za bibi harusi ambazo naziona ni nzuri kwake, kupenda wenzake, kuwa mkarimu na pia hata kucheka na bidii zake zote anazozifanya katika jamii. Itakuwa ni couple nzuri kwa sababu yule aliweza kusoma na huyu naye akamaliza masomo yake.
Kwa sababu sasa vile ninavyoona mimi, wanaweza wakawa pamoja jinsi ya kusaidiana kimaisha. Somo ambalo naweza kumpa ni kuwa na uvumilivu katika ndoa yao na kuwa na upendo na kumhudumia Mungu wao, ama kila wakati kumtegemea Mungu. Maneno ya mwisho nitakayoenda kumwambia kabla aingie kwenye ndoa ni kuwa na upendo, ushirikiano, uvumilivu na utiifu.
Kwa majina naitwa Patricia Jilani, bibi harusi ni beshte yangu, very close friend. Siku ya leo nasikia furaha vile rafiki yangu anaolewa. I really enjoy this day. Mara ya kwanza aliponiambia nilikuwa nafikiria labda hii story si ukweli. So nilikuwa niko na doubt, so namwambia si ukaekae na yeye please, umngoje mwanzo ujue kama he is a really man. Lakini after some times akaniambia yuko na introduction, so nikabelieve kuwa ilikuwa true story. I was very happy though si haikuwa expectation yangu vile nilimpata, lakini I was very happy to see him. I thought labda he is a very huge man with six packs, but nikapata tu ni kijana tu simple. Yani that was my expectation from what I see from my friend. Juu nilikuwa nafikiria ni mtu mwenye labda ataka watu wakubwa wakubwa, but from what I saw nikajua kila mtu ako na mahali kwake huwa anaelekezwa. So jambo ambalo ningependa kuliona kwao, napenda kuona wakiwa na ushirikiano, wakipendana, upendo huo huo wenye walianza nao uendelee kwa maisha yao, yaani kusije kukaingia kikwazo cha kwao wakosane, waendelee kupendana na washirikiane katika kila jambo. Mi kitu ningependa kumshauri kama rafiki yangu, avumilie kwenye ndoa yake, juu ndoa si rahisi, lakini avumilie, apende familia yake, apende bwanake, hivyo hivyo Mungu atamsaidia, ndoa yake itakuwa katika hali nzuri na ya furaha. Si rahisi. Siko kwa ndoa.
Hiyo haikuwa swali. Asante.
Nimekujua Bwana, Bwana, na moyo wangu umekuwa nayo amani. Umenitengenezea amani na ukamilifu ndani ya moyo wangu. Nimekujua Bwana, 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 Na moyo wangu umekuwa nayo amani, umenitengenezea amani na ukamilifu ndani ya moyo wangu. Bwana, kweli wewe ni mwaminifu, ahadi zako ni uhakika, ukiongea unatimiza. Imani yangu naiweka kwako. Hey, haleluya, amen, amen, haleluya, amen, amen. Hey, haleluya, amen, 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 haleluya, amen, amen, amen. Umekuwa adui wa adui zangu, umekuwa mtesi wa watesi wangu, umekuwa sababu ya furaha yangu, umeondoa majuto ndani yangu. Sikio lako si nzito, unanisikia maombi yangu Bwana, wewe unajibu. Sema haja ya moyo wangu umenipa, umenipa furaha iliyo kamili. Bwana, kweli wewe ni mwaminifu, ahadi zako ni uhakika.
Undenza ntoni yo? Kutheni ngalala ebusuku oh? Sithandwa sami, yeah. Baby, I've been thinking about you. You know that I love you, baby. I'm phoning one more, I want you, baby. I go do anything for you. Sithandwa sami, yeah. My baby, I've been thinking about you. What is it that you done to me, yo? Eh, njalo ngiyacabanga, hlala thetha ngawe. Did you pour me a love potion, oh? My baby, I can't stop thinking about you. Undenza ntoni wo? Kutheni ngalala ebusuku wo? Isithandwa sami, yeah. Baby, I've been thinking about you. Undenza ntoni wo? Kutheni ngalala ebusuku wo? Isithandwa sami, yeah. Baby, I've been thinking about you.
Baby, there's no one but you. All that I need, baby, it's you, you, you. Oh, yeah, yeah, yeah. I cannot imagine life without you. Stand some, I'm thinking about you. Ndihlala ndithetha ndithetha ngawe, hlala ndiphupha ndiphupha ngawe. Oh yeah, yeah, yeah. Undidlise ntoni na? I just can't stop thinking about you. Baby, all I want is you. Baby, there's no one but you. Ngoba you give me the juice, you bring me the juice. Undenza ntoni na? I just can't stop thinking about you.
Undenza ntoni wo? Kutheni Ebusuku. Isithandwa sami, yeah. Baby, I've been thinking about you. Undenza ntoni wo? Kuthenga lala ebusuku. Isithandwa sami, yeah. Baby, I've been thinking about you. Undenza ntoni wo? Kuthenga undenza ntoni wo? Kuthenga lala ebusuku. Isithandwa sami, yeah. Baby, I've been thinking about you. Undenza ntoni wo? Kuthenga lala ebusuku. Isithandwa sami, yeah. Baby, I've been thinking about you.
Baby, there's no one but you. All that I need, baby, it's you, you, you. Oh yeah, yeah, yeah. I cannot imagine life without you. Stand some, I'm thinking about you. Ndihlala ndithetha ndithetha ngawe, hlala ndiphupha ndiphupha ngawe. Oh yeah, yeah, yeah. Undidlise ntoni na? I just can't stop thinking about you. Baby, all I want is you. Baby, there's no one but you. Ngoba you give me the juice, you bring me the juice. Undenza ntoni na? I just can't stop thinking about you.
Undenza ntoni wo? Kuthenga lala ebusuku. Isithandwa sami, yeah. Baby, I've been thinking about you. Undenza ntoni wo? Kuthenga lala ebusuku. Isithandwa sami, yeah. Baby, I've been thinking about you.
Nimekujua Bwana, Bwana, na moyo wangu umekuwa nayo amani, umenitengenezea amani na ukamilifu ndani ya moyo wangu. Nimekujua Bwana, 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 na moyo wangu umekuwa nayo amani, umenitengenezea amani na ukamilifu ndani ya moyo wangu. Bwana, kweli wewe ni mwaminifu, ahadi zako ni uhakika, ukiongea unatimiza. Imani yangu naiweka kwako. Hey, haleluya, Amen, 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 hallelujah. Amen, amen, amen. Hey, hallelujah. Amen, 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 amen. Hallelujah. Amen, amen, amen. Umekuwa adui wa adui zangu, umekuwa mtesi wa watesi wangu, umekuwa sababu ya furaha yangu, umeondoa majuto ndani yangu. Sikio lako si nzito, unanisikia maombi yangu Bwana, wewe unajibu. Sema haja ya moyo wangu umenipa, umenipa furaha iliyo kamili. Bwana, kweli wewe ni mwaminifu, ahadi zako ni uhakika, ukiongea unatimiza. Imani yangu naiweka kwako. Hey, haleluya. Amen, amen, haleluya. Amen, amen. Yemba, yemba, haleluya. Amen, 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 haleluya. Amen, amen, amen. Imba Yesu anaweza. Amen, amen, haleluya. Amen, amen. Yesu wangu anaweza. Amen, amen, haleluya. Amen, amen, haleluya, haleluya. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Ngai nakokufa te nakotatola. Nimekujua Bwana, Bwana, na moyo wangu umekuwa nayo amani, umenitengenezea amani na ukamilifu ndani ya moyo wangu. Nimekujua Bwana, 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 na moyo wangu umekuwa nayo amani, umenitengenezea amani na ukamilifu ndani ya moyo wangu. Bwana, kweli wewe ni mwaminifu, ahadi zako ni uhakika, ukiongea unatimiza. Imani yangu naiweka kwako. Hey, haleluya. Amen, amen, haleluya. Amen, amen. Hey, haleluya. Amen, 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 haleluya. Amen, amen, amen. Umekuwa adui wa adui zangu, umekuwa mtesi wa watesi wangu, umekuwa sababu ya furaha yangu, umeondoa majuto ndani yangu. Sikio lako si nzito, unanisikia maombi yangu Bwana, wewe unajibu. Sema haja ya moyo wangu umenipa, umenipa furaha iliyo kamili. Bwana, kweli wewe ni mwaminifu, ahadi zako ni uhakika.
Harusi tuko nayo, nafurahi.
Tuambie jina lako alafu ndio uendelee.
Ruben Masha Wanje. Nafurahi sana, niko hapa. Mimi ndio mzazi wa mwanangu huyu, nimempeana kwa roho safi.
Amina. Kofi moja, mbili, tatu. Haya, basi weze kumpatia mama pia aseme jambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Selvina Mramba. Niko mbele yenu kwa kupeana msichana huyu kwa wazazi wenzangu, wazazi wa John. Natoa msichana huyu kwa moyo ulio safi na wa baraka na wa neema.
Amina. Makofi, kofi moja, mbili, tatu. Haya, nitaomba unisaidie na hiyo. Haya, baba, tuambie jambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Steven Kazungu, mzazi wa John Charo. Nimekuja hapa kupokea mkaza mwanangu. Asanteni.
Amina. Kofi moja, mbili, tatu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni mke wa Kazungu Steven. Nimekuja hapa kumpokea mkaza mwanangu, mzazi wa John.
Amina. Kofi moja, mbili, tatu. Sawa. Wacha nianze kuiba picha haraka haraka saa hizi. Wazazi peke yake, sio maarufu. Wazazi peke yake, naomba msimame yake. Naanza kuiba picha haraka haraka kabla. Wazazi peke yake. Maharusi naomba tu msonge kidogo nyuma. Songeni kidogo nyuma. Naanza kuiba picha haraka haraka kabla ya kuiba. Naomba sasa tusimame tupate wimbo chorus ya kwanza, tuanze ibada. Tuombe. E Mungu, wewe ulimuumba mwanadamu, ulitaka uwepo wako uwe umoja kati ya mume na mke. Uwaunganishe hawa watumishi wako John na Winnie kwa kiungo kimoja cha upendo, ambao wataunganishwa na agano la ndoa. Wewe umewapa kupendana, wape pia mashahidi wa mapendano hayo. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
La kwanza, somo katika kitabu cha Yoshua bin Sira. Ni heri mume wa mke mwema, idadi ya siku zake zitakuwa maradufu. Mke hodari humfurahisha mumewe, naye atatimiza miaka yake katika amani. Mwanamke mwema ni bahati njema, na bahati wanayopewa wamchao Bwana. Moyo mwema wa mtu tajiri ama maskini, kila wakati ni uso mchangamfu. Neema ya mwanamke inamchangamsha mume wake, na maarifa ya mke inainenepesha mifupa ya mumewe. Mke mkimya ni zawadi ya Bwana, wala hakuna kifani kwa nafsi aliyepata mawaidha. Mke mwenye haya nyingi ni neema juu ya neema, wala hakuna kipimo chochote kinachomstahili nafsini inayojidhibiti. Jua linaangaza juu mbinguni pa Bwana, na uzuri wa mwanamke mwema katika ulimwengu wa nyumba yake. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Heri mtu anayependezwa na amri za Bwana. Heri mtu anayependezwa na Heri mtu anayependezwa na amri za Bwana. Heri mtu anayependezwa na amri za Bwana. Heri mtu anayependezwa na amri za Bwana. Mtu amchaye Bwana, anayependezwa sana na amri zake. Wazao wake watakuwa wenye nguvu katika nchi. Kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Heri mtu anayependezwa na amri za Bwana. Heri mtu anayependezwa na amri za Bwana. Nyumbani mwake mna mali na utajiri, na uadilifu wake wakaa milele. Mwanga huwatokea wenye adili gizani, ni mpole mwenye huruma na haki. Heri mtu anayependezwa na amri za Anayetengeneza mambo yake kwa haki, maana hatatikisika milele. Mtu mwadilifu atakumbukwa milele, hataogopa habari mbaya. Heri mtu anayependezwa na amri za Bwana. Anayependezwa na amri za Bwana. Moyo wake u imara ukimtumainia Bwana. Moyo wake ni thabiti, hataogopa kitu, mpaka waone adui zake wameshindwa, adui zake wameshindwa. Heri mtu anayependezwa na amri za Bwana. Anayependezwa na amri za Bwana. Amegawanya na kuwapa masikini, uadilifu wake wakaa milele. Pembe yake itainuliwa juu katika utukufu, juu katika utukufu. Heri mtu anayependezwa na amri za Bwana.
Somo la pili. Somo katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Petro. Ninyi wanawake, wanyenyekeeni waume zenu. Hivyo waume wasiofuata bado neno la Mungu wapatikane na mwenendo wa wake zao, pasipo fundisho la pekee, wakiona tu uchaji na tabia yenu safi katika maisha ya kila siku. Pambo lenu lisiwe la nje tu, kama kusuka nywele, kujiremba kwa dhahabu na kwa kuvaa maridadi, bali liwe katika mtu aliyefichika wa moyo, katika roho unyenyekevu na tulivu isiyoharibika, yenye thamani mbele ya Mungu. Hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani. Walimtumaini Mungu na kuwanyenyekea waume zao. Kwa mfano, Sara alimtii Abrahamu, akamuita Bwana. Nanyi ni watoto wake, mkitenda mema bila kuogopa matisho yoyote. Kadhalika, nyinyi wanaume, kaeni na wake zenu kwa taratibu. Ijapo wanawake ni dhaifu zaidi, muheshimu kama warithi wa neema ya uzima pamoja nanyi. Hivyo sala zenu hazitakutana na pingamizi. Mwisho nasema hivi, ninyi nyote muwe na nia moja na moyo mpole. Mpendane kama ndugu. Muwe watu wa huruma Wanyenyekevu. Msilipe mabaya kwa mabaya, wala msitusi kwa matusi, bali barikini, maana mmeitwa kurithi baraka. Neno la Bwana. Shangilio la Injili. Mungu ni upendo. Kama Mungu ametupenda hivyo, inapasa nasi kupendana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Siku ile Mafarisayo wakamwendea Yesu wakimjaribu, wakimwambia, Je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa sababu yoyote? Akawajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyewaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Hilo ndilo neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Tunayo harusi ama hatuna? Wakatoliki tunayo harusi ama hatuna? Waanglikana tunayo harusi ama hatuna? Haya basi, ndiyo siku hii ya kipekee ambayo tuko hapa kuwasherekea hawa ambao ni John na Winnie wanapokuja mbele ya Mwenyezi Mungu wakitangaza msimamo. Tangaza msimamo.
Tangaza msimamo. Mimi nafurahia kwa sababu ya hatua hiyo ambayo wameichukua kutangaza msimamo. Watu wengi wanapenda kujificha ficha, hawataki kutangaza msimamo, wanachovya chovya kwa siri, wanafanya fanya mambo kwa siri, hawataki kufanya watu tujue mume wako ni nani. You want to know your wife, you want to know your husband. Tangaza msimamo. So me, I'm happy about them ya kwamba wamechukua hatua hiyo. That is a very very bold hatua katika maisha ya kwamba wametangaza msimamo. Winnie amesema ya kwamba huyu John ndio wangu, naye John amesema ya kwamba huyu Winnie ndio wangu, na ndio maana nasema tangazeni msimamo. Hawa wametangaza msimamo wao, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Na ndio maana ndugu zangu wapendwa, nasimama hapa mimi kama padri, nasimama hapa kusema asante sana. Unajua John na Winnie wao ndio walisema ya kwamba Father McLeod, tungependa wewe ufungishe harusi yetu. Sio mimi niliwachagua, no. Wao ndio waliosema. Ndugu zangu wapendwa, John na Winnie, I don't take it for granted. It is very very special to me. Labda kwenu mnaweza ona ni kwamba ni kitu cha kidogo tu, lakini mimi I take it very very heavy. Yaani na uzito sana ya kwamba mmenichagua mimi, not that I'm worthy to be here standing, not that I'm worthy to speak to you, lakini mkaona vyema McLeod, wewe Father utatufungisha ndoa yetu, utatubariki siku ya harusi yetu. Na mimi nasema ya kwamba I really really appreciate it so much from the bottom of my heart, ya kwamba hatua hiyo mliokuja kwangu kuniomba mimi niwe ndiyo nasherekea harusi hii ama ndiyo nafanya ushuhuda wa harusi hii, I do not take it for granted. Ndugu zangu wapendwa, I'm also speaking to you. Mtu anapokuchagua wewe, take it at heart. Winnie amemchagua John. John, please take it at heart. It's not for granted. Chukulia kwa uzito sana, sio jambo la kawaida. Kuna wengi, lakini amekuona wewe ndiye bora zaidi. Na Winnie pia, take it at heart. Usichukulie tu jambo la kawaida. John amekuchukulia kwa uzito sana, kuna wengi, lakini amekuona ya kwamba wewe ndiye ambaye utasimama naye. Na ndiyo maana kwa hiyo point yangu ya kwanza na kusema ya kwamba siwachukulii tu for granted vile ambavyo mmenichagua mimi kuwa mshuhuda wa kwanza katika harusi yenu, nitaiweka moyoni sana. Sasa mimi nimekuwa part of the family. In case of anything, mnanipigia simu. Mkiwa na anniversary yenu mnaniita kama mko around, lakini inaweza kuwa labda mko mtaenda mbalimbali, lakini kama mko within, mnaniita, mnafanya 25th of April kila mwaka. Msisahau hiyo tarehe. It is a special day to you. Watu wengi huwa wanasahau sana, lakini kwenu iwe kumbukumbu. Let it be, iwe kumbukumbu, iwe anniversary. Matukio yale ambayo Mwenyezi Mungu aliwafanyia taifa la Israeli alipowatoa kule Misri akawapeleka katika nchi ya ahadi, Musa aliwaambia mnaingia katika nchi ya ahadi. Makumbukumbu ya haya yote ambayo Mwenyezi Mungu amewafanyia, please do not forget it. Watoto wenu mtakao wazaa, hata vizazi vyenu vya baadaye, waelezeni ya kwamba Mungu alitufanyia haya. God did this for us. Mwenyezi Mungu alitutoa kule mbali akatufikisha hapa. There here we are because God did this for us. Na ndiyo maana anasema John na Winnie, kumbukumbu hii ya siku ya leo tarehe 25 mwezi huu wa 4 mwaka wa 2026, na pia mwakani, mwaka ujao na miaka itakayokuja, wacha iwe kumbukumbu. Waambieni watoto wenu mtakao wazaa ya kwamba siku hii ni siku ya kipekee. Hata kama tutakuwa hatuna kitu, lakini it is a special day we come together as a family. Hata kama tunakula pamoja, we pray together. Wacha isiwe ya kwamba mko busy. Watu wanakuwa busy kiasi cha kwamba we forget our anniversaries. That is very wrong and it is very sad. Let it be in our hearts, iwe ndani ya mioyo yenu, John na Winnie. Jambo la pili ambalo ningependa kusema, ndugu zangu wapendwa, ni kwamba tunasema ya kwamba wa mvua ni wa baraka. Ehe, mvua imenyesha leo. Wa mvua ni wa baraka. John and Winnie, you are a blessing. Nyinyi ni wa baraka. Na ndiyo maana mvua hii imenyesha kuonyesha baraka na neema ambazo Mwenyezi Mungu anawakirimia katika ndoa yenu. The blessings, the graces that God wants to bestow in your lives, Inaonyesha katika ishara ya mvua hii ya kwamba baraka itakuwa nyingi, neema itakuwa nyingi. Be a blessing to others. Wewe na mpendwa wako, kuwa wa baraka kwa mwenzako. Usiwe wa laana, usiwe wa nuksi. Unajua unaweza oa mtu ama unaweza olewa na mtu, wewe kabla ulikuwa single ulikuwa unaishi vizuri, alafu alipokuja akapoteza nyota yako. Nyota ikapotea. Kaleta nuksi nyingi katika, it's true by the way. Unapata mtu alikuwa anafaulu katika biashara, mambo yanaenda vizuri, ameshikana na mtu, ghafla vitu vinaanza kupotea potea. Huyu jamani vipi bana? So be a blessing, wa baraka kwa mwingine. John, Winnie, be a blessing to one another. Muwe wa baraka, msiwe wa laana. Msichangie kwamba wengine mmoja wenu awe na machozi kwa ajili ya mwingine. Be a blessing to the other. Na ndiyo maana ndugu zangu wapendwa, nasema jambo lingine ya kwamba mimi niko hapa kuwaombea, to pray for you, kuwaombea. Wacha sala iwe nguzo yenu. I think you know the challenge that was going around. Hii tarehe ilikuwa ibadilishwe, hii ya leo ilikuwa inabadilishwa. Nikawaambia kabla hata ianze hizo shida zianze, niliwaambia jamani, please pray. Kaambia John na Winnie, tafadhali ombeni. Sasa saa hizi mmetangaza msimamo, changamoto zitakuwa nyingi zaidi. Changamoto ikaanza tayari kwamba tarehe ya harusi inataka iondolewe, tarehe ya leo ipelekwe mbele, mara irudishwe nyuma, mara sijui. Changamoto zimeanza. Na sasa hiyo hata ni kidogo. That is kidogo, kuna zaidi. Hebu waulize wazazi wenu, watawaambia. Waulize wale ambao wana experience katika ndoa, watawaambia what it means. Sasa ndio mmetangaza vita. Mmetangaza vita na shetani, that is one. Na mmetangaza vita na wengine wenye wivu. Yes. Mmetangaza vita na shetani, that is one, na mmetangaza vita na wengine ambao wanawaonea wivu. Let me not lie to you, not every one of you wishes you well, my friend. Hiyo ni uongo, unajidanganya. Kuna wengine wamekuja hapa kuona ya kwamba oh, okay, ndio hivyo, sawa, tuone watafika wapi, lakini mshindwe katika jina la Yesu. Yes. Wewe ambao una moyo huo ama una mafikira hayo ama una nia hiyo mbaya, ushindwe. Kwanza hata ukitoka pale nje ufe. Anyway, on a lighter note, lakini changamoto zipo, zitakuwepo, lakini nani? Mungu ni nani? Mtangulizeni Mungu. Na ndio maana wakafanya mfungo, mimi nikaongea na Father and we settled on this day kwamba jamani Father, hii tarehe tukibadilisha itakuwaje? Alafu wataumia sana hawa. Lakini Mungu ni nani? Mungu akatenda. Na ndio maana tukasettle katika siku hii ya leo. Makofi kwa Mungu, makofi kwa Mungu. Yes. Ya kwamba Mungu ni wa kipekee, ya kwamba hii siku ya tarehe 25 changamoto mlizo nazo, nguzo moja katika ndoa yenu ni musali. Mnaposali, mnapoelekezana, wafundisheni watoto wenu kusali. Fundishaneni nyinyi wawili kusali. Yes, wapelekeni watoto wenu mtakao wazaa shuleni, that is okay. Wafundisheni biashara, hiyo ni sawa. Wafundisheni kazi, hiyo ni sawa. Wafundisheni kila kitu. But please, msisahau kuwafundisha kusali. When things are not working out, call on God. Mwite Mungu. When we are fighting in between ourselves, mwite Mungu. Tunapofanikiwa, mwambie Mungu wewe ndiye. Tunapocheka, mwambie Mungu furaha yetu ni wewe. Tunapokuwa na kilio na majonzi na changamoto, mwambie nguzo yetu ni wewe Mungu. We come to you, we run to you. Wewe ndiyo nguzo yetu. Na ndiyo maana nasema sala ni nguzo muhimu. Mimi nawaombea. Ninapowaombea leo hii pia nawatakia heri katika maisha yenu. Jambo lingine ambalo tunalisikia ya kwamba ndiyo basis ya maisha ni upendo. Tumesikia katika ile somo la Yoshua bin Sira anasema ya kwamba mke mwema atamjalia mume wake awe na maisha marefu. John, if you want to Winnie to live long, make her life simple. Weka maisha yake yawe rahisi. Na Winnie, ukitaka John aishi maisha marefu, fanya maisha yake yawe rahisi. Mind you, nyinyi wawili ndio mtakaofanya maisha yawe rahisi au yawe magumu for yourselves. Hakuna mtu mwingine. Ni nyinyi wawili. Achana na watu wengine wa kando. Wale wa kando wanaweka chumvi na nuksi tu, wanatia chumvi yeye. Lakini nyinyi ni wawili ndio mnaamua. Mind you, hii ndoa ni Nyinyi wawili, sio sisi. Sisi tuko hapa tu kushuhudia. We are here tu kuwa congratulate, kuwaombea, lakini ile nyumba ni nyinyi wawili. It is you two. So nyinyi wawili ndio mtakaofanya maisha yenu yawe rahisi au yawe magumu. Hakuna story ya kwamba yule mama yangu mkaza, yule mama yangu mavia, sijui baba, sijui nani, sijui dada. Hakuna. Na ikitokea kwamba yule wa nje anachangia, ni kwa sababu wewe uliye ndani umesikiliza ukaweka moyoni. Yes. Ni kwa sababu wewe ambaye unaambiwa unakuwa misled, unapotoshwa, umesikia na ukaweka moyoni, ukaamini, ukatenda. It is you two to make your lives easy or hard. Lakini mimi nawaombea mfanye maisha yawe rahisi. Changamoto zitakuwepo, zitakuwepo siku zote, lakini upendo uwe the basis ya maisha yenu. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu mkipendana, maana yake nini? Nimeona madhaifu yako nikaamua kukupenda vivyo hivyo. Yes. I have seen your weaknesses na nikaona nikupende hivyo hivyo. Yesu Kristu aliona madhaifu ya mwanadamu. Alipoona madhaifu ya mwanadamu, lakini akampenda hivyo hivyo, akafa msalabani kwa ajili yake. So maana ya upendo ni kwamba Winnie, weaknesses labda za John umeziona baadhi, lakini mkianza kuishi zitakuwa more. Upendo maana yake nini? John, I see your weaknesses but I choose still to love you even more. Wow. Kabisa. Nawe John, Winnie labda una weaknesses zake umeziona tu kidogo kidogo, mnapozidi kuishi they'll become even more. Lakini inamaanisha ya kwamba Winnie, I have seen your weaknesses but I've chosen to love you even more. Tick. Huo ndio upendo, ndugu zangu wapendwa, ya kwamba nimeona madhaifu yako, nimeona ya kwamba wewe una shida hii na hii, but amidst that nakupenda jinsi ulivyo hivyo hivyo. Na ndio maana ndugu zangu wapendwa, nasema jambo lingine kuhusiana na heshima. Heshima is equal to love. Love is equal to heshima. Heshima is equal to love. Love is equal to heshima. Katika ndoa upendo na heshima vinaendana. Na ndiyo maana tumesikia katika somo la pili ya kwamba watu waheshimiane. Mke, mnyenyekee mume wako, mheshimu mume wako. Mume pia mheshimu mke wako. Mke, mpende mume wako. Mume nawe mpende mke wako. Respect is equal to love. In marriage, respect is equal to love. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu gani? Wakati ule ambapo Winnie alikuwa anatembea, wakati ule Winnie alipokuwa anatembea kutoka kule kuja mbele, ile nguo yake ilikuwa inafagia, eh? Inafagia, inafagia, yes. Unapoona makosa ya mwenzako, yafagie na uyafunike. Ehe. Natoa mfano wa paka, out of respect. Paka anapokwenda katika haja anafunika, haachi hivyo wazi, anafunika, eh? Yes. So vivyo hivyo nguo hiyo vile inavyofagia. So weaknesses za John zifagie, wengine wasizione. Usiwe wa kwanza kutangaza hizo weaknesses. Hiyo nguo imekuonyesha kama ishara, wengine wasione, fagia. Nawe John, unapoona weaknesses za Winnie, do the same, zifagie, wengine wasione. Usiende nje ukimtangaza ya kwamba mke wangu yuko hivi, mume wangu yuko hivi. That is very wrong. Na ndio maana nasema ya kwamba heshima na upendo katika ndoa vinaendana, haviachani, vinaendana. Msiwe kama wale wanandoa wengine ambao wakiwa katika na shida katika familia zao wanapigana mpaka wanavuana nguo kule nje. It should not be that way. Na ndio maana mna wasimamizi ambao wako hapa, na ndio maana mna wazazi ambao wako hapa, na ndio maana mna padri ambaye yuko hapa. Hao wako hapa kuwashauri, kuwaelekeza, kuwasaidia katika changamoto zenu. Lakini narudia nasema hivi, mkiwa na changamoto zenu kwanza tatueni mkiwa wawili, achaneni na watu wengine. Do not run kwa wengine nje. Nyinyi wawili ketini chini. Msione watu wameketi hapa mkadhani maisha yao ni mazuri. Some people wakiwa katika changamoto wanaogopa kuambiana ukweli. Mwanandoa anamwogopa mwanandoa mwenzake, mume anamwogopa mke, mke anamwogopa mume. Why? Kwa nini? Na nyinyi ni wanandoa, Mnakaa pale nyumba moja, mumezaa watoto pamoja, mnalala kitanda kimoja. Why fear when your brother, no sorry, when your husband or your wife has some problems, unaogopa kuketi naye chini umwambie, jamani, my dear, 1 2 3 4 5. Yes. Na ndio maana nasema ya kwamba jenganeni nyinyi wawili, build one another, build your home. Jenganeni nyinyi wawili. Hakuna mtu atakuja kujenga hiyo nyumba, ni nyinyi wawili. Weka jiwe, mimi niweke simiti. Weka mchanga, mimi niweke maji. Yes, that is marriage. Hiyo ndiyo ndoa. Mimi sijaingia katika ndoa, lakini I'm speaking to each one ambao katika ndoa. Story ya kusema ya kwamba watu wanaficha mishahara yao. Why did you enter into marriage? Ati mimi namfichia bwanangu mshahara wangu, ama mke anaficha, ama mume anamfichia mke wake. Why? Uliingia katika ndoa why in the first place? Kama wafichana vitu, mna visiri vidogo vidogo kama sijui kama nini. Kwa nini mkaingia katika ndoa in the first place? Huyu ndio umemchagua ya kwamba wacha tujenge naye nyumba, wacha nizae naye watoto, wacha niende naye mbele. Nikianguka huyu ndo atanishika mkono, nikilia huyu ndo atanifuta machozi. Kwa nini leo hii mshahara wako unamficha? Especially mshahara. Hiyo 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 hiyo. Najua nimegonga wengine ambao wananiangalia hapo. Especially that one. Lakini kama uko tayari usiingie katika ndoa. Usiingie katika ndoa. Ndugu zangu wapendwa, nguzo nyingine ambayo napenda kusema ni kwamba ni nguzo ya maana, msamaha. Ni nguzo mojawapo ya ndoa. If you are not ready to forgive one another, John and Winnie, atafadhali muachane saizi. Siwadanganyi, mutakoseana, itafika siku ambazo mtakuwa hamuongeleshani, hata to some extent, sitaki kusema, hata wengine wao walale kitanda kimoja, mwingine analala huku, mwingine analala huku. Lakini msamaha, forgiveness brings healing, inaleta uponyaji. Bila nguzo ya msamaha katika ndoa yenu, hamtaenda mbali. Hamtaenda mbali. Kukosana mtakosana, mimi siwadanganyi, ni hivyo. Maisha ya ndoa si rahisi, mimi siwadanganyi, si rahisi. Aliyewadanganya kwamba ni rahisi, uongo. It is not easy. It will never be easy. Kwanza, it will never be. Watch out, it's easy. It will never be easy. Changamoto zitakuwepo, shida zitakuja, magonjwa yatakuwepo, disappointments zitakuwa. Forgiveness, msamaha is very key, ni nguzo mojawapo ya ndoa. Msiposameheana, hata kulea watoto itakuwa ngumu, kwa sababu watoto pia watawakosea. Mtazaa watoto, watoto mtawasomesha, those children will disappoint you. Mimi I'm telling you the truth. Children ambao mtakao wazaa si watu watakuwa tu siku zote nywee. They will disappoint you. Unalipa school fees, mwingine anakataa shule, anarudi nyumbani na pesa imeenda yote. Ama umempatia pesa ende alipe, amekula. Unamwambia ende shule, hataki. Unamwambia kuheshimu, hataki kuheshimu. Forgiveness. Forgiveness, msamaha. Lakini namalizia kwa kusema hivi, mimi nawatakia maisha marefu yenye furaha, upendo na amani. Tumsifu Yesu Kristo. Narudia tena, mark this day, 25th of April every year. John na Winnie, sisahau hii tarehe. Inapofika hiyo tarehe, wekeni kumbukumbu. Kama ni mlikuwa leo, kama siku ya leo mtaenda msherekee, mkule vizuri na mambo mengine. Siku hii ya leo inapofika kila mwaka, do it, make it special. Go out. Go out. Hata kama pesa hakuna, you can do the outing in the house. Hey, yes. You can do the outing in the house. Not lazima mwende nje. You can do it in the house. Kwa sababu going out needs money. Lakini pia si lazima pia pesa. You can go to Mama Ngina ukakaa pale bure tu, free of charge. Ama uende chini ya bahari muangalie bahari. Make it special. That is my point. Make it special. 25th of April every year. Wengine wamesahau, watu wanasahau hizo tarehe. Lakini nyinyi wawili msisahau. Watoto mtakaozaa Mungu atakaowajalia, mimi nawaombea muzae watoto wengi. Muzae watoto wengi.
Na pia nitaomba mumzae MacLeod pia, mtoto mmoja MacLeod. Mtoto mmoja aitwe MacLeod katika hao mtakao wazaa. But I say this, mzae watoto wengi, lakini zaeni watoto ambao mtaweza kufanya nini? Kuwalea. Yes. Msizae watoto wengi alafu wengine wakose sijui school fees, wengine wakose nguo, wengine wakose chakula. No. Zaeni watoto wengi ambao mtaweza kufanya nini? Mtaweza kuwalea. Yangu ni hayo, tumsifu Yesu Kristo. Aya, sasa John na Winnie nawaalika mjongee hapa mbele. Mnapojongea mkishafika, John utafungua hiyo neti. Mkishafika tu hapa mbele vile mlielekezwa na mwalimu wasaidie, wajua waweza kuwa wamesahau. Mwalimu wasaidie. Njooni pole pole bila haraka, hata msikimbie, it is your day. Njooni tu pole pole vizuri. Mwalimu atawasaidia kuwaelekeza jinsi mnapaswa kusimama. Alafu mkishafika hapo sasa, Bwana John, hiyo neti itoe. Alafu ndo tuanze zoezi la lengine hapa la waziwazi sasa. Haya, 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 haya. Haya, haya. Ndiyo ama sio? Ndiyo ama sio? Ndiyo ama sio? Patie microphone. Ndiyo ama sio? Haya, mpe microphone atuambie kama ndiye ama ndiye ama sio.
Ndiye.
Ndiye ama sio?
Ndiye.
Ndiye ama sio?
Ndiye.
Makofi na vigelegele. Haya, sasa tunataka tuanze hili zoezi la kipekee la maagano. Ndugu zangu, mmefika hapa. Ndugu zangu John na Winnie, mmefika hapa ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele za watu waliopo hapa. Kristo anayabariki sana mapendo hayo, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hao waliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana nawahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. John na Winnie, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari yenu na kwa moyo radhi?
Ndiyo.
Ndiyo.
Wow. Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndiyo.
Ndiyo.
Amina. Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto? Watoto wengi, watoto. Watoto mtakaopewa na Mungu kwa kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndiyo, tuko tayari.
Amina.
Ndiyo, tuko tayari.
Amina, amina, ndiyo. Basi kwa kuwa mwakusudiana kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonesha kwa kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake.
Soma maneno hayo polepole.
Mimi John Charo Kazungu.
Kwa sauti mazee, kama vile mimi naongea hivi. Yes.
Mimi John Charo Kazungu nakupokea wewe Winnie Kadii Wanje uwe mke wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na tabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Amina, makofi. Aya.
Mimi Winnie Kadii Wanje na kupokea wewe John Charo Kazungu uwe mume wangu, na naahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kuheshimu siku zote za maisha yangu.
Amina. Amina. Bwana Yesu abariki hizi mtakapoonana ziwe ishara ya mapendo na uaminifu. Amina. Wewe unachukua ya nani, unachukua ya nani? Ili mmoja anachukua ya mwingine na mwingine anachukua ya mwingine. Haya, nani anaanza? Nani anayeanza? Good. Haya, maneno hayo wewe unayasema wenyewe, unasema wewe mwenzako, alafu piga majina yako, alafu uendelee.
Mwenzangu Winnie Kadii Wanje, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mwenzangu John Charo Kazungu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina. Haya, sasa fanyeni maneno hapo, fanyeni maneno, fanyeni maneno. Kwaya mtupatie wimbo, fanyeni maneno. Haya, fanyeni maneno, fanyeni maneno. Wewe mwambie, mwambie. Nyinyi mnaogopa kushikana, ni wako bana, mchukue, unamshika, yes, hivyo. Shangwe leo. Njooni mwapongeze, njooni mwapongeze, njooni mwapongeze, njooni mwapongeze.
Wanameremeta, wanameremeta, wanameremeta. Ya maisha kwa amani, vigelegele. Leo mmefunga ndoa ya maisha, kaeni kwa amani, vigelegele. Kwenu ni kitototo. Ngeni kwenu Kilifi ni tiritototo. Leo mnapendeza. Tiritototo. Basi sasa tusimame. Ndugu zangu, tuwaombee hawa waliofunga ndoa mbele ya macho yetu. E Baba uliye asili ya kila ubaba, wape hawa bwana na bibi harusi neema yako, wawe umoja katika roho na mambo yote, wasikae pamoja kama bwana na mjakazi, bali wapendane kama Kristo anavyopendana na kanisa lake. E Bwana, twakuomba. Wavumiliane na kuzoeana kwa saburi na mapendo, wasali pamoja na kuombeana kwa Mungu. E Bwana, twakuomba. Wawalee watoto wao vyema na kuwapeleka kwa Kristo. Wawakabidhi wajukuu mila za wazee zilizo njema. E Bwana, twakuomba. Nyumba yao iwe kanisa ndogo, familia yao iwe msingi kwa taifa. E Bwana, twakuomba. E Mungu, wasaidie hawa John na Winnie katika ndoa, watumie daima neema za sakramenti, wasimfungulie shetani mlango hata mara moja, waishi vyema na kusali pamoja, ili Bwana Yesu aweze kukaa kati yao maisha yao yote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sasa basi tuendelee na matoleo. Mwalimu utawasaidia mahali watakapoketi.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Na pia Ee Bwana, tunakuomba uvipokee vipaji hivi tunavyokutolea kwa ajili ya kutakatifuza agano la ndoa kati ya John na Winnie, na kile ulichoanzisha kwa wema wako ukitunze kwa majaliwa yako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe umeweka maagano ya ndoa kuwa nira bora ya mapatano na kifungo thabiti cha amani, ili upendo safi wa ndoa takatifu ukuongezee watoto wengi. E Bwana, kwa maongezi yako na kwa neema yako unapanga haya yote mawili kwa namna ya ajabu, kwamba kama vile kuzaliwa kwa mwili kunavyoijaza dai dunia, kuzaliwa kwa kiroho kuliongezee kanisa kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wote twaimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho. E Bwana, kweli mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate na akikushukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Vivyo hivyo, baada ya kula, alitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo na askofu wetu Martin, askofu mwandamizi Dominic na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, Mtakatifu Patrisi, Mtakatifu John, Mtakatifu Winnie, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, Ndugu wapenzi, tuwaombee kwa unyenyekevu. Ndugu wapenzi, tuombe kwa unyenyekevu Bwana awamiminie kwa wingi ya baraka zake watumishi wake hawa John na Winnie waliofunga ndoa katika Kristo, nao waliounganisha kwa agano takatifu na kwa njia ya sakramenti ya mwili na damu yake, awafanye kuwa moyo mmoja katika mapendo.
E Mungu uliyeumba vitu vyote kwa enzi yako kuu bila kutumia kitu, na kisha ukapanga yote na kumuumba mtu kwa mfano wako, ukamfanya mwanamke awe msaidizi wa mwanamume asiyetengana naye, ili wasiwe tena wawili ila mwili mmoja. Umewafundisha ya kuwa uliopenda kuyaunganisha si halali kamwe kuwatenganisha. E Mungu uliyependa kutia maagano ya ndoa ishara ya sakramenti ya umoja kati ya Kristo na kanisa, umeweka wakfu kifungo cha umoja wa mume na mke kwa fumbo kubwa hilo. E Mungu uliyeagiza kwamba mwanamke ambatane na mume, ukawajalia tangu mwanzo ushirika huo ambao wala adhabu ya dhambi ya asili wala kwa hukumu ya gharika kuu haukufutiliwa mbali. Watimize kwa wema watumishi wako hawa John na Winnie waliofunga ndoa, wanaotazamia kuimarishwa na baraka yako. Upeleke juu yao neema ya Roho Mtakatifu, kusudi kwa njia ya upendo uliomiminwa ndani yao wadumishe uaminifu katika maagano yao ya ndoa. Neema ya upendo na amani ikae ndani ya binti huyu Winnie, daima wafuate wanawake watakatifu waliosifika katika maandiko matakatifu. Moyo wa mume wake John uwe na imani naye, atambue kuwa mwenzi na mrithi mwenzake wa neema ya uzima, ampe heshima ipasavyo, ampende daima kama Kristo anavyolipenda kanisa lake. Na sasa, e Bwana, tunakuomba hawa watumishi wako John na Winnie wadumu imara katika imani na amri zako, wakae unyumba, watambulikane kwa tabia yao njema, Injili watie nguvu, wamshuhudie vyema Kristo kwa watu wote, wawe na baraka ya kuzaa, wawe wazazi waliokomaa katika fadhila. Wote wawili wajalie kuona watoto wa watoto wao, na baada ya kufikia uzee wanaotamani, mwisho ufikie uzima wenye heri na ufalme wa mbinguni, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Haya, msimame. Turudi pale.